Tumejenga barabara nyingi. TARURA hapa tuliwapa bilioni 6 milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, lakini fedha hizi bilioni 6 kwa ajili ya kuhakikisha barabara zile nyingine za pembeni kabisa maeneo korofi na kukarabati barabara zile vizuri, nazo pia zimeshaingia hapa kwa ajili ya barabara kama sita hivi, Sanawari kwenda Oldonyiro Sampukut, na nyie majina yenu haya Oldonyo Sampuk. Barabara nyingine ni ile ya Ilboru Seriani mpaka Ngaramtoni, Sekei mpaka Oglilai, Malalua mpaka Duruma mpaka Bwawani, Mateves Musa Mwandeti, Mianzini mpaka Timbolo. Huko kulikuwa na shida shida makaravati, alafu maeneo korofi korofi, tulileta bilioni 6 milioni 300 kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizo. Lakini kubwa zaidi ni pale ambako tumesambaza lami karibu jiji na Arusha DC kwa sehemu kubwa, na kazi hiyo inaendelea. Baada hapa tumeleta bilioni 38 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami. Mmeziona mjaziona? Mmeiona ile ya Oljoro mpaka Murieti ya kilomita 2.8? Mmeiona barabara ya Kisongo mpaka bypass ya kilomita 3? Mmeiona barabara Sokoine kwenda Murieti Main tu kilomita 8.5? Mmeiona barabara Njiro ya kilomita 2.8? Mmeiona barabara Ngarenaro kilomita 4.1? Mmeiona barabara ya Sembotini ya kilomita 2? Mmeiona barabara ya Arusha Holili Teveta inatoka Sakina mpaka Tengeru? Inapendeza haipendezi? Mmeiona bypass ile ya kilomita 42.41 ile kule inayotoka kule Usariva mpaka Kisongo, si ndio eh? Na nyingine inatoka Kisongo kule kwenda kutokea kama unaenda Ngorongoro Longido, mmeiona eh? CCM oye! Msione vinaelea, vimeundwa. Muundaji ni nani? Acha kabisa. Hapa Arusha kwa ukame wa muda mrefu pamoja na ongezeko hili, ni jiji tena la kitalii. Watalii wetu na wageni wetu walikuwa wanalalamika kutopata maji. Tumeanzisha mradi wa bilioni 520 ambako tumepata maji kule Usa River yanakuja hapa, na naambiwa ameshaanza kupatikana maji. Yale maji yatakayosambazwe jiji lote la Arusha, lote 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 la Arusha. Kazi inaendelea, kazi inaendelea. Tuna maji mengi sana kwenye kile chanzo, na kile chanzo sasa tunachukua maji pale tunawapelekea ndugu zetu wa Mererani. Jana nimepita nimeona mji mkubwa kabisa, tumewatengea bilioni 4 na milioni 900 kupeleka maji kule Mererani kutoka kwenye chanzo kile kile. Bado chanzo kina maji ya kutosha. Lakini nyie ni mashahidi, najua wengine mnatoka Longido hapa, mmeuona mradi wa Longido bilioni 15.6, tumechukua maji mkoa Kilimanjaro, Siha, Hai, tumepeleka Longido. Mjue kwamba serikali yenu imedhamiria kuleta maji, na hii ndugu zangu ni kampeni iliyoanzishwa na Dr. John Pombe Magufuli ya kumtua ndoo mama kichwani. Tunamtua ndoo mama kichwani kwa namna gani? Kwa kuhakikisha kwamba angalau kila kijiji kinakuwa na au mtaa unakuwa na angalau kisima cha kupata maji. Lakini tunapopata maji mengi tunapeleka kwenye mitaa ili watu wanywe maji kwenye maeneo hayo hayo, na ikiongezeka kama hali ya maji ni mzuri, kila mmoja avute bomba lake aoge huko ndani kwake huko, usiku, mchana, asubuhi na usiku wa manane. Mheshimiwa Rais alisema futa ada zote, ondoa michango michango ya hovyo. Serikali inaleta fedha kwa shule zote za msingi na sekondari, jumla ya shilingi bilioni 24 na milioni 500 kila mwezi, na zinasambazwa kwenye shule zako zote mpaka hiyo shule yako iliyoko nyumbani unayoijua. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kuacha kumpeleka mtoto wako, na serikali yenu inaendelea kuboresha zaidi kwenye sekta za elimu.
Na sasa tunapeleka pia fedha kwa ajili ya miundombinu mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyumba madarasa, tunajenga maabara, tunaongeza nyumba za walimu, tunaongeza matundu ya vyoo, tunaendelea kujenga mabweni, tunajenga mabwalo ili wanafunzi wapate huduma huko. Na nyie jiji hapa tumeshaleta fedha nyingi zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya shule za msingi. Kwenye sekondari tumeleta bilioni 4.68. Mnataka nini Watanzania?
CCM.